Hii ilikuwa sio shughuli ya kwanza mimi kuhost ambayo Mheshimiwa Rais yupo.
Eh.
Yes, kwa maana hiyo tayari nilikuwa nina uzoefu na hata timu yote inanifahamu kwamba ni Gara B. Kwa hiyo tayari nimeshafanya kazi hapo, nishafanya kazi moja, hii ilikuwa ni ya pili. Of course baada ya hapo kuna nyingine ambayo nimefanya, kuna nyingine pia hapo ile Harmonize ya mama ile bana, sisi tulikuwepo pia nimefanya.
Yeah, Mlimani City pale.
Kwa maana hiyo sio kazi ya kwanza na sio kazi ya mwisho.
Mm.
Lakini kimsingi ni kwamba kazi ambayo iko namba moja ina tension always.
Yeah.
Sawa, ina tension, ina visanga vyake. Nikikwambia hiyo kazi nimeenda kuifanya, nilishikwa na mafua. Yani nilikuwa nimeshikwa mafua makali sana. Yani kwamba nakaribia kuanza kazi, kwa hiyo mafua makali sana.
Mafua yalikuja baada ya kujua hiyo shughuli rais yupo ama eh.
Hapana, najua kabisa kwamba Mheshimiwa Rais yupo, lakini mafua nilikuwa na mafua yalikuwa mdogo mdogo, nikasema nitatoboa.
Mm.
Sawa, lakini muda unavyozidi kwenda yanazidi mpaka unaona anabana pua na sauti kama inatoka kwa shida.
Kuongezeka. Mm.
Unaelewa? Kwa hiyo ikabidi nikaongea na timu yangu, bwana, mfanyeni mnavyofanya hapa, hii sauti itoke, kwa sababu vinginevyo nakuwa sielewi hapa.
Yeah. Eh.
Kwa hiyo namshukuru Mungu, baadaye sauti ikafunguka, lakini kusikia pale hiyo sauti ina struggle hapo.
Mm.
Sio sauti yangu ile nikiwa nimeshika mic kwenye kazi.
Naelewa.
Umeona? Kwa hiyo mbali na hapo, lakini pia ni shughuli ambayo inakuwa na tension kubwa.
Yeah.
Unajua ndugu zetu wa itifaki, unajua itifaki inakuwa inazingatiwa sana.
Protocol.
Mheshimiwa Rais yani anapofika hakuna anaingia, unajua, kwa hiyo tension inakuwa ni kubwa kidogo, tofauti na zile shughuli ambazo yuko Baba Samia na Mama Samia.
Mm. Yeah. Hatari sana. Nimekuona sio mara moja kufanya shughuli ambazo Mheshimiwa Rais yupo, Mheshimiwa Rais Samia.
Yeah. Yeah.
Nakumbuka Mlimani City wewe ndio ulikuwa MC kwenye muziki wa mama, na pia kuna shughuli nyingine nimeona ulishawahi kuwepo na vitu kama hivyo, lakini ilikuwa ni harusi.
Ndio. Ndio.
Unaona vizuri.
Hii ilikuwa ni harusi.
Kwa hiyo kwenye harusi kidogo kuna utaratibu tofauti. Nikawa nasikia hapo unanipa Mama Samia oe safi kwenye harusi na vitu kama hivyo.
Yeah. Piga makofi, piga wa yeah.
Hivi kwenye shughuli kama hiyo ambayo Mheshimiwa Rais yuko hapo, Dr. Samia na nini, kwa sababu ni harusi, MC ndo anaongoza shughuli. Hivi hayo mamlaka unakuwa nayo ya kumwamrisha anyanyuke, akae, afanyaje, unaweza? Uko free?
Of course kama umeangalia vizuri ile video, mimi ndio nimetoa ruhusa ya mheshimiwa kukaa.
Eh. Kwa hiyo wewe ndo ulikuwa umekamata mpini.
Yes, na bahati nzuri ukiwa ndo mwendesha shughuli ni kama umepewa sasa authority.
Mm. Yeah.
Sawa. Kwa maana hiyo akili unatakiwa uwe very smart.
Mm.
Sawa, yani unatakiwa umetulia, akili yako iwe imetulia.
Mm.
Na ndio maana of course hata watu wa itifaki wanataka kujua ratiba, kujua namna gani. You see, kwa maana hiyo yale maelekezo yote ambayo yanaendelea, Mheshimiwa Rais hawezi kusimama, anaposimama ni mimi nasema, Mheshimiwa Rais, naomba ufanye kitu fulani, sasa utoke uende ukafanye kitu fulani, kama aende kutoa zawadi au kama aende akafanyaje, labda akatunze, au labda kama vile amefika, ndio nimeomba Mheshimiwa Rais aketi.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo anaketi na wengine wakaketi.
Yeah.
Kwa maana hiyo MC ni mtu ambaye akiwa kazini like pale kuna watu wote, lakini yeye anakuwa amepewa kabaraka fulani hivi kwamba yeye ndio maelekezo, of course mamlaka anakuwa hapo mikononi mwake.
Eh. Eh. Ana mamlaka yeye ndo, yeah.
Kwa hiyo yeye ndio ambaye anaendesha shughuli, kwa sababu unakuta wakati mwingine, kwa hiyo hata kama labda time imekata, Mheshimiwa Rais anatakiwa atoke. Kwa hiyo sasa hawezi kuamka akaondoka, unakuja kuambiwa bwana, toa elekeza mheshimiwa afanyaje, atoke.
Mm. Aondoke. Kwa hiyo unapewa maelekezo bwana.
Unapewa maelekezo, you see, kwa ndo pale anatoka.
Mm.
Kwa hiyo hawezi kuja mtu mwingine, sasa jamani Mheshimiwa Rais, ni MC anakuwa amepewa hayo mamlaka.
Mm.
You see, kwa hiyo namshukuru Mungu.
Mara kadhaa Mheshimiwa Rais amezungumza kuhusiana na mapenzi yake juu ya muziki wa Singeli, na nakumbuka hata kwenye shughuli ya Harmonize pale alizungumza kwamba Singeli ndo muziki ambao unabeba taswira ya Tanzania na vitu kama hivyo.
Bendera, yeah.
Nyakati kama hizi unapopata kazi kama hii ambayo rais pia anakuwepo, na wewe na DJ wako mnazungumza nini kwanza?
Kuhusiana na muziki wa Singeli ama kuhusiana
Yani wewe katika maandalizi yenu.
well, kwanza of course kunakuwa kuna maelekezo, na kuna shughuli kama hii ya harusi bado kuna maelekezo ambayo ametoka, lakini bado kuna vitu ambavyo navifanya kwenye engo yangu mimi kama mshereheshaji.
Yeah.
Sawa, kwa sababu bado kumbuka ni shughuli ambayo inatakiwa niuze.
Yeah, of course.
Sawa, bado nipo kazini, bado shughuli inatakiwa niuze ili kesho niweze kupata kazi nyingine na kwa sababu kama yupo Mheshimiwa Rais, manake kuna watu wa kaliba fulani wako pale.
Upo kazini.
Kwa mfano hiyo shughuli ni kwamba kama serikali nzima ilikuwa pale, viongozi wa vyombo vya usalama, mawaziri wote wako pale, you see, Yani kila mtu alikuwa pale, kama serikali nzima ilikuwa pale.
Mm. Yeah.
So hapo ndisema kujiuza ili kesho yule mkuu wa majeshi ana shughuli yake.
Kuna mawaziri hapo, kuna yes.
Yes, waziri fulani ana shughuli yake. Amuangalie kwamba MC Gara B yuko pale. Kwa hiyo bado inanipa nafasi mimi pia kujiuza, kuonyesha uwezo wangu, umaridadi wangu, lakini haupitilizi sana pengine unavyofanya tukiwa na Baba Samia na Mama Samia.
Yeah. I say.
Umeona, kwa hiyo inakwenda kidogo kwa kiasi na kwa stara ya hali ya juu, sawa? Yes, tofauti ya shughuli hizi za harusi na dhifa zina tofauti zake kiitifaki. The way ambavyo una host ni tofauti kabisa.
Kabisa, harusi ya Samia na harusi hiyo inakuwa tofauti kidogo.
Yes, ukiacha harusi, kuna kwa mfano kuna harusi na kuna dhifa. Kama leo watu waliokuwa Dodoma pale, uendeshaji wake unakuwa ni tofauti.
Yeah. Tofauti, ya, naelewa.
Au labda unapokwenda kufanya corporate event labda kampuni fulani ni tofauti kabisa. Kwa hiyo bado ethics tunapita nazo kwamba hapa tupo kwenye harusi bado, ndio maana naomba vigelegele.
Yeah.
Ndio maana vigelegele nitaviomba.
Na sasa hivi naona mmejiongeza ma MC wa harusi, mmechukua kazi yetu. Si ni mahaipa ujue kwenye clubs na event tofauti tofauti. Naona sasa hivi kwenye harusi wazee wangu mna hype, mnatuinterfere kidogo. Naona Gara B leo ananata juu ya biti, anakaa kwenye mdundo, naona yeye safi.
Sasa mimi nikwambie katika vitu ambavyo pia vimenipeleka juu zaidi pia ni pamoja na kuhype.
Ku hype ya.
Yes, na hivyo ni vitu ambavyo niliviangalia niliona kabisa kama vinapungua kwenye game.
Kwenye harusi ilikuwa ya official sana.
Umeona Yes, ilikuwa bwana na bi harusi wanavyoingia, sasa anaingia Mr. na Mrs. Pongo ndani ya ukumbi.
Ndio.
Sawa. Mr. na Mrs. Pongo wanavyoingia, labda mimi nitakachofanya ni kuomba tu vigelegele. Vigelegele tafadhali. Watu watapiga vigelegele. Pongo na mke wake wanakuja. Sawa.
Yeah.
Anaomba tena, jamani naomba tena vigelegele. Umeona eh? Pongo na mke wake wanakuja, wanakuja.
Wanatembea na mwendo wa harusi ni slow.
Lakini kuna mziki mzuri sana unapigwa pale. Umeona? So mimi nilivyoingia nikaona sio kweli. Pongo na mke wake wanavyoingia lazima huu mziki kama umeuchagua wanaupenda.
Ndio.
Sawa? Na hii ni siku ya umuhimu. Kwa hiyo lazima ni wa hype. Sawa eh? Kwa hiyo nakuwa na hype. Kwa hiyo ile beat nakuwa napita nalo. Umeona? Ndio maana hata uliposikia Mheshimiwa Rais anavyoingia pale unasema piga makofi, unasema wa wa. Umeona?
Yeah.
Yaani haiendi kinyonge. Umeshanielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo kwenye kujiongeza pia ndo pia kumezidi kutupa mileage na watu kuona kabisa kwamba kuna utofauti labda wa MC Gara B na MC fulani.
Na wengine.
Kwa hiyo nyinyi endeleeni ku hype.
Na naona wengine wengi wana follow sasa, wanafuata mfumo.
Of course wengine wote of course wanaona, ukiangalia karibu wengi, mimi nilihit sana, kuna nyimbo fulani hivi ya Kikatoliki inaitwa I love you.
Yeah, naikumbuka ya.
Naikumbuka ile, hajasikia. Mwambie. Yaani unapita nayo ile. Kwa hiyo unakuta sasa kila mtu anakuwa anakuja na ngoma. Unaona eh?
Yeah.
Kwa hiyo watu washaja kwenye mfumo.
Kabisa.
Na ndio maana kusherehesha usikae kinyonge.
Kabisa.
Hiyo singeli ilikuwa inapigwa sasa hivi.
Mimi kwenye hilo nakupongeza sana. Unapita.
We.
Unaondoka vizuri.
Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga.
Yeah. Hatari.
Piga, piga, piga. Piga makofi, piga. Oe Samia. Piga makofi, piga. Twende mguu mmoja juu. Usishushe chini.
Hatari sana.
Hatupoi.
Bwana, tuko na MC Gara B na